Yes, mwanangu, baada ya Kikulacho kutamatika katika episode 20 kwamba sasa hivi Beka Ruga ametangaza kuachia series mpya ama tamthilia mpya ambayo inakuja kupitia YouTube yake ya channel yake inaitwa Beka Ruga, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mshikaji, before nikusanulie kile ambacho mshikaji amepost, lakini pia kionjo chake nataka kidogo nikufahamishe. Yes, of course, nicheki Captain Nyota TV, mimi naitwa Captain Nyota, niko na Ian Pixel behind the cameras jamaa, na hakikisha kwamba picha zako zinakaa imara zaidi. Yes. Bana, kwa hiyo mshikaji alitamatisha episode 20 ya Kikulacho na akatangaza kwamba before season 2 irudi ya Kikulacho ni kwamba ataachia kazi nyingine very soon, na alafu baadaye ndo tutaona mwendelezo wa season ya pili ambayo inaitwa Kikulacho, moja kati ya tamthilia ambazo zimependwa sana hapa nchini Kenya, Afrika Mashariki, na kwa namna ambavyo mashabiki zake walikuwa wamesema kwamba wameipenda sana, basi jamaa akawa amemwambia Honorable Zuli Empire mwenyewe kwamba aweze kufadhili Kikulacho season ya pili na iweze kufanyika. Yes, tutarajie pengine pia itaweza kurudi, lakini sasa hivi ni kwamba mshikaji ameweza kutease Joto series ambayo ataiachia kupitia YouTube channel ya kwake. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Facebook kwamba kesho Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 8 2025, sasa hivi ni kwamba tunaachia tamthilia yetu mpya inayoitwa Joto. Kwenye picha hii ambayo iko hapa ni kwamba tunamuona Beka Ruga mwenyewe, lakini pia tuko na Zuu ambaye pia tulikuwa naye kwenye tamthilia ya Kikulacho. Mhusika wa tatu ambaye alikuwa kwenye Kikulacho sasa hivi hayuko kwenye Joto series. Kwenye hii picha ni Banda. Banda hayuko hapa, kwa hivyo sijui pengine atatokea kwenye video zenyewe halisi ama inakaa vipi, lakini kwa namna ambavyo picha hapa imepostiwa inaonyesha wazi kwamba hawa ndo waigizaji ambao wapo kwenye tamthilia ya Joto hapa. Hawa wengine yes, tunafahamu majina yao, ni watu ambao tunawacheki kwenye screen zetu kila siku, wanafanya content, wanaopiga mwingi, vitu kama hivyo. Anyways, kwenye kionjo hiki tu tunasikia Joto hapa kuna wimbo kwenye background, yani kwamba amemute ile content ambayo amezungumza, lakini kwenye background ni kwamba kuna wimbo ambao naimba Joto Joto, kwamba tokea uondoke mambo yako sawa kabisa, dunia ina vitu vingi, ina visanga vingi, lakini hajataja kwamba ni buda aliondoka, ni mama, ni rafiki wa karibu, ni nani na aliondoka kivipi, aliaga au ni nani, ama ni kitu gani kilitokea haswa. Haya yote tutajua kwenye series ya Joto. Kwa hivyo tukae mkao wa kula kabisa, tuone inakaa vipi, itakuwa vipi. Kwa hivyo kesho tuzame pale YouTube, sijui mida itakuwa ni ile ile ya kuachia mida ya kuanzia saa 8 huko kuelekea saa 10 mshikaji, au inakaa vipi? Mimi nataka kidogo tumcheki Beka Ruga kama tunaweza kumpata kupitia njia ya simu sasa hivi, kwa sababu bana siko karibu naye kwa sasa hivi. Last time tumepiga story naye kwake kule na akaahidi kwamba mambo makubwa atakuwa anakuja mzee baba. Oe Beka Ruga, nataka tumcheki kwenye line faster faster kama ataweza kudokeza chochote kitu kuhusiana na ujio wa tamthilia hii mpya ya Joto. Beka Ruga mzee baba, naomba ushike simu, au sio? Beka Ruga simu inaita hii hapa. Joto series. Kwa namna Beka Ruga mwenyewe
Captain Nyota, naambie bro.
unyama sana mzee.
Naam.
Leo nimekuvamia tuko on air live mzee.
Ah, sawa, na drive, wacha nisimame kidogo.
Tulia, tulia.
Naam.
Ah, una drive. Umenunua gari mpya nini?
Ana mpikipiki tu, mpikipiki.
Oh, mimi napenda vile ambavyo yani unaishi maisha yako halisia. You don't fake life bro.
Ah, ah.
Yeah. Sawa, bana niko mbali, that's why nimeamua kwamba nikupigie simu uweze kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinakuja. And of course umetease Joto series ambayo umesema utakuwa unaachia episode ya kwanza kesho Alhamisi inshallah.
Yes. Eh, inshallah saa 8 Mungu akipenda.
Sio bana? Safi. Kwa mashabiki ambao kidogo wana hamu ya kuona kile ambacho unakuwa na tease, unaweza kuzungumzia kidogo tu kwa kifupi kuhusiana na Joto series, kile ambacho unahitaji mashabiki zako wafahamu before waweze kuiwatch series hii hapa.
Mi naweza sema tu kazi tunayoachia kesho ni nzuri, tumewekeza akili nyingi na nafikiri watu wameona kuna watu ambao tumewaongeza humo ambao ni wazuri pia, ni wazuri zaidi ya sisi, yani wana uwezo kwenye acting na ni watu ambao washafanya sanaa hapo mwanzo. Yote hii ni kuleta ladha mpya na kuleta nani kitu kizuri ambacho kitawafurahisha watu yani.
Sure. Nakubali. Kwenye picha ambayo umepost kwenye Facebook yako ni kwamba tunaona Banda hayuko, tunakuona wewe na Zuu na waigizaji wengine.
Yes.
What about Banda mzee?
Banda kwenye hii series hayupo, hii ambayo tunaianzisha.
Ni kwa sababu gani labda? Ni kwa sababu gani labda Banda hayuko?
Banda kuna unajua tulivyomaliza kushuti Kikulacho ilikuwa tuje na hii project mpya hapa, lakini mwenzetu bahati nzuri akapata bahati ya series nyingine inajiita Single Mother, kama ushaiona, ambayo iko kwenye peji ya Mwatitika.
Ya, nilicheki nikadhani labda tukule anapiga muda akipata nafasi, lakini nyumbani ni kwenye kikulacho na vitu kama hivyo.
Oh. Bado inaendelea. Sasa nilimshauri kwanza, akamwambia bro, tuna hii kazi inaendelea na wewe huku na kazi nyingine, utawezaje kuwa huku na uwe na kule? So ikawa na ugumu hivyo upande wake, kwa sababu mimi nami watu naendelea kuwaeka, watu wanakuta Beka baada ya kikulacho ni nini, nakuta nawaeka sana. Kwa hiyo mwache endelee kule. Akipata time tutakuja tutashikana naye mbele kwa mbele. Si unajua series unaweza kuibuni vile unavyotaka. Kwa mfano yeye akirudi kuna mahali tukaweza tukamfix hapo, kama kule atakuwa amesimama ama kama kule God amebless wanaendelea vizuri, basi huku tutaendelea.
Yeah.
Lakini mimi nina imani hao watu walio hapa pia watafurahisha. Ni wasiwasi tu, unajua kawaida sisi wasanii, hata mimi kuna kuali nyuma nilikuwa wakati niliondoka watu hawakuniona akawa na ule wasiwasi. Lakini mimi na Banda we are fine, sisi ni mandugu, tunaishi poa, hata tunashauriana mambo mengi sana. Hata jana nilikuwa natoka kuongea naye.
Sure. Labda tu kwa kifupi, joto yani inahusiana na nini? Yani maudhui yake joto ni nini?
Sipendi kutoa clue nyingi, lakini kesho saa 8 watu wakae mtandaoni wataiona. Tumeachia nani episode 1 hapo itajieleza, yani episode 1 inajieleza na kila kitu, lakini ni kitu kizuri yani mimi mwenyewe na naomba tu watu wakipokee kwa uzuri. Ni kitu kizuri, naamini watafurahi.
Sema mwanangu napenda sana panga. Nimeona kwenye teaser ni kwamba bado umeshikilia panga. Nini na panga mzee? Nilikuuliza hili swali lakini inabidi nikuulize tena kwa sababu mimi bana nimeshtuka. Nasema panga tena na Beka Ruga inakaaje?
Napenda sana silaha.
Wapenda silaha sana. Kuna watu wanakutafuta nini?
Mambo yangu zamani nikiwa Msambweni huko pia nilikuwa nikitembea sana nalo. Yaani kitu nimezoea.
Una uadui na watu nini?
Sina uadui na mtu yoyote, ni kuweka nani ladha tu kwenye movie.
Mzee. Sawa, bana, kwa sababu ulikuwa na drive na umepaki nini usafiri pembeni kidogo, zungumze kwa heshima.
Yeah.
Naomba tu umalizie hapa. Kwa mara nyingi huwa tunaona kwa mfano bana, tamthilia fulani imeisha, alafu unasema unachukua break urudi baadaye, unaachia kitu kipya.
Yes.
Huwa ni ngumu sana kuona kwamba ile ambayo ulikuwa umesimamisha urudishe tena. Kwa mfano tuvuke boda, kulikuwa na Bosi Mchawi kidogo ikaishia season ya kwanza na wakaleta I think Wrong House kama sikosei, na wakasema labda Bosi Mchawi itarudi tena, lakini kwamba Wrong House iliendelea na wakaachana kabisa na Bosi Mchawi.
Yes. Yeah. Yes.
Itakaaje hii? Kwa sababu huwa ni ngumu sana kurudia ya kwanza. Vipi kuhusiana na Kikulacho? Ndio hivyo tusahau.
Mimi kwa kweli kusema ukweli nilikwambia kama nilivyokuambia ile swali ushaniuliza nikakwambia ni budget.
Yeah.
Budget ndio inaongea bro.
Si hii kwanza unaona ina gharama nyingi hii hapa.
Budget inaongea, alafu unaona kama sasa hivi ninavyokuambia, hata tungetaka kuiendeleza Kikulacho, lakini unaona tayari mwenzetu Banda na project nyingine kule anaendelea nayo. Kwa hiyo hata tukipewa hiyo budget sasa hatuwezi endelea. Akimaliza ile project kule inshallah tutaendelea nayo.
Sure. Haina vanga mzee baba, tusimalize utamu.
Kwa hiyo sawa.
Kwa hiyo nini?
Kwa haina no.
Tuendelee.
Ndio nakwambia, kwa hiyo ni hivyo kwamba ile project ya kule iki nani na nani promoter akiweka mtonyo hapo tutaendelea nayo.
Okay. Sure.
Sawa bro.
Haina vanga, I wish all the best bro.
Okay, poa poa bro.
Oh yeah, huyu ni Beka Ruga tayari ameshazungumza kuhusiana na kile ambacho kinakuja. Joto series hapa inakuja. Binafsi nimecheki teaser ya kwake na yes, imemutiwa ile content ambayo amezungumza pale ndani, lakini nimekuambia kwamba kuna beat ambayo inacheza chini, kuna ngoma ambayo inasikika kabisa. Kwa namna ambavyo maneno tunasikia ni kwamba iko na vitu vingi sana vya kusoma, vya kutazama, vya kujibamba, lakini pia vya kujifunza vitu kama hivyo, sio bana? Mshikaji mwenyewe tayari ameshadokeza kwamba ina waigizaji wapya na Banda wa Kikulacho hayuko jamaa, anaendelea na tamthilia nyingine ambayo alikuwa anaendelea hata akiwa anafanya Kikulacho mwishoni mwishoni hapa. Kwa hiyo tutegemee itakuwa kubwa kama alivyoahidi hapa. Alafu waigizaji wenyewe ni watu ambao nawajua, kwa hiyo kwenye kazi kama hizi hawabahatishi kabisa, wanaua kinyama nyama. Beka Ruga bado wako na panga mzee. Mshikaji bado nitaendelea kumuuliza ni kwa nini panga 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 panga, vitu kama hivyo. Anyways, bana, tushikane kesho baada ya episode ya kwanza tufanye uchambuzi inakaa vipi. Kama kawis kwenye uchambuzi wa Joto sasa hivi tutakuwa tunaendelea kutokea episode ya kwanza mpaka pale ambapo itafikia, au sio bana? Haina gavanga. Subscribe kupitia YouTube channel ya kwetu ni Captain Nyota TV. Unyama ni mwingi sana. Tupatane pia kwenye upande wa TikTok, Instagram, bana, Facebook, vitu kama hivyo na Twitter, au sio bana? Tupatane baadaye. Huu ni Ian Pixel, mapicha mwenyewe mwenyewe. Bye bye.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.